Jina ninaitwa Selina, naitwa Selina Mlemba. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Viziwi Tanzania, kifupi chake inaitwa CHAVITA. Tunashukuru kwa nafasi ambayo ameweza kutupa, kwani ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeweza kutambua umuhimu wa jamii ikiwemo viziwi na imeweza kutupa mafunzo sisi kama viziwi ambao tumekusanyika mkoani hapa Shinyanga. Kwa hiyo hii inafanya viziwi kupata mwamko mkubwa kwa ofisi ya udhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mwamko huu wanaporudi kwenye mikoa, viziwi hawa ambao wamekusanyika nchi nzima mahali hapa wataenda kuwa mabalozi wazuri kwa ajili ya kuweza kuelimisha na wengine. Sisi kama CHAVITA Taifa na CHAVITA mikoani tunaamini kwamba na tungetamani mafunzo haya yawe endelevu. Sisi viziwi tuna changamoto yetu ni kubwa, mawasiliano. Na hivi ninavyoongea, hii lugha ndio lugha yetu. Sasa mara nyingi hatupati taarifa kwa sababu vikwazo vya mawasiliano. Kwa hiyo niipongeze ofisi yako Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa mafunzo haya ambayo umeweza kutupa siku ya leo mwaka huu. Na kauli yetu mbiu ya mwaka huu ya wiki ya viziwi hapa Shinyanga inasema tuungane kutetea haki za lugha ya alama. Kwa hiyo hii yote inafanya kuhakikisha katika ajira tunakuwa tunashirikishwa, lakini pia tunakuwa tunaifikia kikamilifu jamii ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo inaendelea kuhudumia Watanzania vile inavyostahili, kwa sababu viziwi ni moja ya sehemu ya wananchi ndani ya nchi yetu hii pendwa. Kwa hiyo maadhimisho haya ya mwaka huu, mwakani, kila ifikapo huwa yanaanza kila ifikapo wiki la mwisho la mwezi wa 9 huwa tunafanya maadhimisho ili kuweza kuona namna gani ya kuangalia fursa mbalimbali ambazo serikali imetoa. Kwa hiyo ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iendelee kushirikiana na si kutupa mafunzo, kwa sababu maisha mafunzo hayana mwisho. Kwa hiyo tuombe sana sana mafunzo haya yaendelee. Kwa majina ninaitwa Yusufu Mloli, ninatokea Chama cha Viziwi mkoa wa Dodoma, CHAVITA kama ambavyo mwenyekiti aliweza kutambulisha. Lakini kitu cha kwanza kabisa ni shukuru ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, kwa sababu ofisi hii inaendelea kutupa ushirikiano mkubwa ndani ya mkoa wa Dodoma. Tupo majirani sana, sisi tupo nyumbani pale, kwani inatupa elimu ambayo hiyo elimu inaenda kutufanya sisi, inatupatia uwazi na uwajibikaji, na katika uwazi huo tunaenda kufuatilia mapato na matumizi ya halmashauri zetu. Lakini jambo la pili, ofisi ya mkaguzi imekuwa ina mchakato mzuri sana ambao baada ya kutoa mwanga, kutupa mwanga, imeweza kutufikishia habari zinazohusu ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupitia lugha ya alama kalimani kwenye mfumo wa video ambazo wanazitengeneza hizo za YouTube. Kwa hiyo huu ni mwanga mzuri kwa jamii ya viziwi wanapokuwa wanaona, wanaendelea kutambua kazi na majukumu ambayo ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inazifanya.
Mimi jina langu Siwa Abdalla. Mimi ni kiziwi, natokea mkoa wa Dar es Salaam. Mimi leo nimefurahi sana sana kupata mafunzo mafupi kutoka ofisi ya mdhibiti mkuu. Mimi nimejifunza, nimefahamu ofisi hii inafanya nini. Naomba serikali yetu tukumbuke sisi watu wenye ulemavu, haswa viziwi ambao tunachelewa kupata taarifa. Sisi kama wananchi vile vile tunalipa kodi, Tunayo haki kufahamu mambo kama haya. Mambo haya yawe endelevu. Nashukuru sana serikali yetu. Mungu awabariki.